Amen, haleluya. Simama kwa miguu yako, punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya. Amina yako kama inasikika mbinguni, wewe ndiwe Bwana amenituma kwako. Haleluya. Ah, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kuna wale wengine ambao amina zao zinafunika wengine. Amina yako kama haisikiki, malaika wa Bwana hawezi kukuzingatia. Nasema haleluya. Inua hiyo mikono yako yote miwili juu, mpe yeye utukufu, liadhimishe jina lake, tukuze yeye astahilie kutukuzwa, yeye aliye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanga ulao. Kwake yeye hakuna jambo lisilowezekana. Huyatenda yote atakayo kuyatenda. Yeye aliye Alfa na Omega ndiye aliye simba wa kabila ya Yuda. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako na litukuzwe. Kwa jinsi ulivyo utukuzwe, kwa yale unenayo utukuzwe, kwa yote uliyoyatenda utukuzwe, na kwa yale uliyo tayari kuyatenda utukuzwe, na kwa yale utakayoyatenda baada ya hapa, twakupa wewe sifa, shukrani na utukufu. Utukuzwe Jehova Mungu, utukuzwe Yesu Kristo wa msalaba, utukuzwe, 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 utukuzwe. Wewe usikiaye maombi, wewe unayejibu maombi, wewe ambaye kwako hakuna udhalimu wala kivuli cha kugeuka geuka, Baba utukuzwe. Kwa mara nyingine tena, hii ni jioni yako, nawe umeifanya kwa ajili yetu, hali tukiipokea kwa shukrani kutoka mikononi mwako. Bwana, jitukuze tena, yote na yawe yako katika kunena na katika kutenda. Nasi Bwana, nadhiri yetu ya daima kwa pamoja, utukufu wako hapana atakayeugusa, ni wako wewe, nao wakustahili. Baba, utukuzwe katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Mpe yeye makofi mazuri unapoketi. Ni fursa iliyoje ambayo Mungu anaifanya kwa ajili yetu kutokea Mrara, Babati na Manyara yote. Mengi yamekwisha kunenwa na yote ni mdhihirisho tu ya kwamba hii haiwezi kuwa jambo lenye chanzo cha mkono wa mwanadamu, bali hili ni kusudi la Mungu katikati ya wanadamu.
Amen.
Na ikiwa ni kusudi la Mungu, kusudi la Mungu linaweza kuwagusa watu mamilioni kama linavyoweza kumgusa mmoja. Nina hakika kabisa katika siku hii ya hitimisho, kusudi la Mungu litatimilizwa kwa ukamilifu wake katika maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti yangu sasa.
Amen.
Kwa mara nyingine namtukuza Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mwenyeji kutokea mahali hapa Mrara Babati. Amekuwa na uvumilivu wa kutosha Kutoka mwezi wa Desemba mwaka jana alipokuwa akitamani tuweze kuja katika eneo hili. Imegharimu uvumilivu wa kutosha, kwa sababu ni kama ratiba ilikuwa haipati nafasi ya kumruhusu. Inagharimu watu wenye kung'ang'ana ili wafike mahala pa kupokea yale ambayo wanapokea. Naye amepokea si kwa ajili yake mwenyewe tu, amepokea kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hii ndicho kile tunachokiita kipawa cha Mungu. Yesu alichomwambia mwanamke Msamaria, laiti ungaliijua karama ya Mungu. Karama hii ya Mungu ni kumjua mjumbe aliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Unaweza ukakutana naye na usimtambue na ukakosa yale aliyobeba kwa ajili yako. Kwa hivyo Mrara ananena tena, na wala sisikii kama nimesisitiza kupita kiasi, kama nilivyonena jana, mkiwa na mchungaji katika jamii yenu, si mchungaji wa dhehebu lake au wa kundi la kanisa analochunga, ni mchungaji anayechunga jamii ya watu wa hapo wote. Kwa kuwa kunapotokea tatizo linalohusisha jawabu la kiroho, tatizo hilo huwa halibagui. Hakuna jehanamu ya moto ya watu wenye vyeo na jehanamu ya watu mahohehahe, na hakuna ukimwi wa watu VIP na ukimwi wa watu hohehahe. Kwa hivyo unapoitambua karama ya Mungu, maisha yako yatakuwa bora usoni pa nchi. Nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya wachungaji wote wa ENCC. Leo mlikuwa mko vizuri sana. Mhubiri akasema na wahubiria leo kama washirika, nilihisi macho yenu yanamtisha na vile mlikuwa mmevaa kora zenu. Mmetoka mkiwa vema kama mnavyomaanisha katika roho, ndivyo inavyoonekana ushuhuda wenu katika damu na nyama. Mungu mwema aendelee kuwabariki na kuwainua. Asante wachungaji wote wa Babati Manyara kwa kuheshimu neema hii. Neema mnayoiheshimu mara zote itawafuata. Na hii ndiyo sura halisi ya wokovu na Ukristo. Watu ambao tunaweza kumweka Mungu tunayemtumikia mbele, tukavunja mipaka ya katiba na madhehebu yetu, ili yeye atukuzwe na wao wanaomtafuta wamuone kiwepesi. Mchungaji Daniel, Mungu mwema akubariki sana. Ni neema ambayo sio tu kwamba umeiheshimu, lakini ni upako ulioutumikia. Wewe unastahili kupokea joho. Mungu huyu akaitazame kiu yako na kuitimiliza. Haleluya. Na hatimaye tumshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wa serikali ambaye yuko pamoja nasi. Ukitaka kujua habari ya viwango vya utukufu, kuna kitu tunakiita the glory of the nation, yaani utukufu wa taifa. Na utukufu wa taifa kama taifa letu, sehemu kubwa ya yale ambayo yatupasa kumshukuru Mungu daima ni kuwa na serikali ambayo kwa miaka yote na nyakati zote inaheshimu watumishi wa Mungu, inamheshimu Mungu na wanamhitaji Mungu. Huo ni utukufu wa taifa. Kama hautaweza kutambua hiyo, ni mpaka utakapoenda kuona Boko Haram wanachokifanya Cameroon na Nigeria, ndipo utaanza kutambua kwamba baraka nyingine Mungu amekuwekea peupe na humwambii asante kwa sababu kujua wengine wanaitaabikia kwa kiasi gani. Mungu na akubariki sana. Uwepo wako unatupa thamani kubwa wakati tunapoomba Mungu kwa ajili ya wale wanaotenda katika mkono wa mamlaka za kiserikali, kwamba wanasikia Na ninyi ni sehemu ya majibu ya maombi yetu. Haleluya.
Amen.
Juzi tuliweka kumbukumbu sawa. Jana tukafanya nini?
Tukavua na kuvaa vazi.
Tukavua na kuvaa vazi. Leo nilikuahidi tunaenda kutoboa dari.
Yes.
Oh, haleluya. Sitazamii kusikia amen za mapema kwa sababu ni mpaka ujue dari gani inapasa kutoboka. Manake ni kitu chepesi kufikiri kutoboa dari sio jambo jema, manake mvua itatunyeshea au jua litatupiga. Lakini ukiisha kujua ni dari gani inapasa kutoboka, malaika wa Mungu wale tunaowaita wafua chuma au wahunzi wako tayari stationed katika eneo la uwanja huu kutoboa kila dari inayotakiwa kutobolewa, na wewe uondoke hapa ukiwa na muujiza wako. Inua mkono kwa kuume juu, sema: E Bwana usiyetikisika. Mwita E Bwana Yesu wa msalaba usiyetikisika, leo hii, saa hii, thibitisha ya kwamba wewe hutikisiki katika maisha yangu. Thibitisha ya kwamba wewe hutikisiki katika eneo hili la Mrara na Babati yote na Manyara yote na taifa hili lote, Afrika yote, wewe hutikisiki katika jina la Yesu. Amen. Naomba msomaji wetu atusomee maandiko mawili matatu na mengine, kama Roho wa Mungu atanipa neema kuyanukuu wakati nikiongea itakuwa vema, na kama hatanipa neema ya kuyanukuu, basi wale ambao mnapenda kustadi maandiko kwa kina, naenda kwa kina katika kustadi kuhusiana na kile tunachokiita dari. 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 Ni Marko sura ya 2 mstari wa 4.
Marko sura ya 2 mstari wa 4. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano.
Sema walipokuwa hawawezi.
Walipokuwa hawawezi.
Kwa sababu hapo kuna prayer point, kuna kitu ambacho nitakuombea mwishoni. Roho ya hawawezi. Lazima upate roho ya wanaoweza. Haleluya. Hawa walikuwa hawawezi.
Waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
Wakalitoboa dari. Sema wakalitoboa dari.
Wakalitoboa dari.
Kwa mara ya pili wakalitoboa dari. Kwa mara ya tatu wakalitoboa dari.
Wakalitoboa dari. Wakalitoboa dari.
Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 8. Utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako. Usije ukaleta damu juu ya nyumba yako, mtu akianguka huko.
Usije ukaleta damu katika nyumba yako mtu akianguka Sasa sikia, dari huwa inajengwa shimoni, dari inajengwa juu.
huko.
Watu wanaangukaje darini? Ngoja, leo dari hii lazima itafutwe mpaka itobolewe. Twende katika Yoshua sura ile ya 2 mstari wa 6.
Yoshua sura ya 2 mstari wa 6. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Akawaficha darini, aliwapandisha darini, akawafunika kwa mabua. Oh, Punguza maandiko yaliyo mengi, twende Waamuzi 16:27 na tutasoma andiko moja la Samuel wa pili 11 tuwe tumemaliza. Waamuzi 16:27.
Waamuzi 16:27.
7.
Maandiko matakatifu yanasema, basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Juu ya dari kulikuwa na watu 3,000 waume kwa wake. Juu ya dari walikuwa wakitazama wakati Samson akicheza. Samueli wa pili 11. Tupatie mstari wa pili.
Samueli wa pili 11 mstari wa pili. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
Akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Halafu
Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho.
Imetosha hapo. Wangapi wako tayari kutobolewa kwa dari jioni hii? Kuna dari na kuna dari. Unaposoma maandiko ukamruhusu Roho wa Mungu kukusaidia kupata tafsiri na ufunuo wa yale yanayoendelea ndani yake, ndipo unaanza kutambua neno moja linaweza kumaanisha kitu kingine na neno hilo hilo linaweza kumaanisha kitu kingine. Kwa mfano, nimetambua katika maandiko kuna uvuli wa namna mbili. Unaposoma Zaburi sura 91, yeye aketie mahala pasiri pake mwenye enzi Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wake yeye mwenye enzi. Yeye akae mahali pasiri pake aliye juu atakaa chini ya uvuli wa mwenye enzi. Na unaposoma Zaburi 23 utamsikia mtunga Zaburi akinena, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo kuna uvuli wa mwenye enzi na kuna bonde la uvuli wa mauti. Jioni hii ya leo Mungu amenituma kwa watu ambao si haba, watu ambao wamezuiliwa kwa miaka mingi imetosha, watu ambao wamecheleweshwa kwa miaka mingi imetosha, watu ambao wamefinyiliwa na kukanyagwa wakizuiliwa mema ambayo Mungu amewaahidi kwa miaka mingi imetosha. Watu hawa wana imani, watu hawa wanajua Mungu anapopatikana. Lakini Biblia inasema hawa wanne waliokuwa wamembeba yule aliyekuwa rafiki yao. Moja ya thamani iliyo kubwa kabisa katika maisha ya kila mwanadamu ni pale utakapokuwa umezungukwa na watu wa thamani, watu ambao watalia machozi yako katika kweli na watu watakaofurahia furaha yako katika kweli, na wala si watu ambao wanakudhihaki kwa maneno wakati wa taabu yako, na wakati wa furaha yako wanafurahi kwa kicheko cha kukubeza. Ilidhihirika kwa watu hawa wanne ambao ndipo napata ufunuo ya kwamba watu hawa walikuwa wahunzi au wafua chuma. Unauliza, mhubiri, umetoa wapi ufunuo huo? Unapoenda kwa Zakaria sura ya kwanza mstari wa 20, Zakaria anasema, nami nikaona wafua chuma wanne Wafua chuma wanne waliokuwa wamembeba huyu mtu kwenye godoro walikuwa wangapi?
Wanne.
Asante wachungaji, nisaidieni kuhubiri pamoja nami. Walikuwa wangapi?
Wanne.
Ni lazima wawe na nyundo kwa ajili ya kubomoa hilo dari la kuzuia mahala pa muujiza wao. Acha nikaribie karibu nawe, naamini kwamba muda si mrefu nitaanza kuongea yale ambayo yanakuhusu wewe moja kwa moja. Sema moja kwa moja. Sijakusikia. Moja kwa moja. Ndiyo, kuna watu ambao wanasema ni afadhali uanze maombezi, mahubiri sisi huwa hata hatuelewi. Acha niongee ninachoongea ili wachungaji wakichukua watakufafanulia wewe unayebaki hapa. Na wewe ambaye pengine unapata nuru kwa mbalimbali, hiyo nuru ukienda kutulia katika maandiko, maandiko yenyewe yana nuru, yataifanya nuru yako kuwa mchana mkamilifu. Sema jioni ya leo natoboa dari. Sema shetani atetemeke, jioni ya leo natoboa dari. Maana lazima muujiza wangu nipate. Sema mbingu zikusikie, jioni ya leo natoboa dari. Jioni ya leo natoboa dari. Mambo manne muhimu katika dari. Katika dari kuna nini? Jambo la kwanza, dari ni mahala pa maficho. Dari ni mahala pa kujificha au kuhifadhiwa. Ukienda katika Mwanzo sura ya 19, ukianza tu mistari michache hapo mpaka mstari wa 8, mtu mmoja anaitwa Nuhu amewakaribisha malaika ndani ya nyumba, na watu wa Sodoma na Gomora wakaja wakasema, watoe watu wale waliokuja nyumbani mwako. Lutu akatoka ili apate kuongea na watu hawa, akasema, tafadhali ndugu zangu, niko na binti wawili, nitawapatia mkawatende yoyote mnayotaka kuwatenda, lakini watu hawa wamekimbilia chini ya dari yangu. Kuna mahala ambapo dari ni lazima ikuhifadhi, na kama ukiwa umefungiwa nje, mema yako hayawezi kukutana nawe. Na watu hawa waliingia katika dari. Lutu akasema, watu hawa hata kama ni kwa gharama ya kupoteza binti zangu wote wawili, watu hawa lazima wakae salama, maana wamekimbilia chini ya dari yangu. Ndicho tulichokisoma katika Yoshua sura ya 2 mstari wa 6. Huyu ni mwanamke anayeitwa Rahabu kahaba. Biblia ikiwa inamwita mtu kahaba, ujue ndivyo alivyokuwa. Aliwahifadhi wapelelezi wawili wa Kiebrania waliotumwa na Yoshua, naye hakupata mahala pengine popote pa kuwahifadhi. Akawaficha katika dari, akawafunika na mabua ya mavuno aliyokuwa amevuna. Watu wa taifa lile walikuja wakamwambia, tutolee watu wale walioingia nyumbani mwako. Naye akasema, walikuja kweli nyumbani kwangu, nikawahudumia kwa huduma walizotaka, lakini wameondoka, hawapo. Kwa tukio lile, dari ilimhifadhi Rahabu na watu wote wa familia yake. Chini ya dari ni mahala pa kukimbilia. Kuna watu ambao wamekimbizwa huku na kule. Unakwenda kwa ndugu yule hakukubali, unakwenda na kwa yule na yeye hakupokei pia. Kuna watu wamekimbizwa na magonjwa, waganga wamekosa majawabu, matabibu wanakuna vichwa, wanagunaguna, wanakuambia kwa jambo hili itakulazimu uishi ukila dawa maisha yote, maisha yako yote, miaka yako yote usoni pa nchi. Umekosa mahala pa kukimbilia. Mbingu zitakuwa dari yako leo. Kimbilia katika madhabahu hii na majawabu yako yakakutane nawe. Ikiwa Rahabu kahaba alikuwa na dari, wewe utakuwa na dari chini ya kazi ya msalaba. Ikiwa hata wale malaika ambao hawakuhitaji hifadhi ya dari ya Lutu walihifadhiwa chini ya dari ya Lutu, wewe utahifadhiwa chini ya dari. Kuna nini Dari. Jambo la pili katika dari ni mahala pa mapambano. Sema mahala pa mapambano.
Mahala pa mapambano.
Kwa mara ya pili nisikie sauti yako, mahala pa mapambano. Tumesoma katika Kumbukumbu 22:8 hapa, utakapojenga nyumba yako ukajenga dari, usisahau kuweka uzio, asije akaanguka mtu nawe ukaleta damu katika nyumba yako. Sasa sikia, tunaponena dari, ndiyo dari inayoonyesha jinsi ambavyo Wafilisti walikuwa wamekaa. Katika siku za leo ungeweza kuita balcony, yaani ni aina ya ghorofa ambayo inakaa ndani na watu wanakaa juu wakiwa ndani. Hiyo nayo inaitwa dari. Kwa maandiko ya siku za Biblia na lugha iliyo nyepesi ya nyakati Biblia zikiandikwa. Kwa hivyo Biblia inamaanisha kwamba mahala pale pa dari, unaponena habari ya manners and customs of Israel, Mwisraeli anapojenga ghorofa hajengi ghorofa kwa sababu tu kwamba anabana matumizi ya ardhi, lakini anajenga ghorofa akimaanisha kuna vizazi anavyoviongelea. Ghorofa ya kwanza inanena juu ya kizazi cha kwanza kilichopita, na akiwa unakuta kuna ghorofa mpaka ya tano, manake watu hao wanaishi katika generation ya kizazi cha tano. Na hii inakuambia ya kwamba kuna aina ya vita nyingine zinakabili maisha ya watu kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Ndiyo, ni aina ya vita ile ile. Baba alijaribu kuweka msingi wa nyumba, wewe ukaja ukainua kuta zake. Umekwenda kaburini, watoto wanakuja wanaezeka, wajukuu wengine nao wanakuja wanapiga rangi na kuweka milango, wengine wanakuja wanaweka umeme. Nyumba hiyo hiyo moja inajengwa na vizazi vitano tofauti. Watu hawa wamekwama. Ni vita ya vizazi hata vizazi, ambayo inapasa uende mahala pa kupata mpenyo katika dari, nawe upate majawabu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya watoto wa watoto wako. Ni vita ya damu inayoweza kwenda ikakonekti vizazi hata vizazi. Kumbukumbu la Torati anatuambia usije ukaleta damu katika maskani na nyua zako. Kwa nini? Ni kwa sababu damu huwa hainyamazi. Mara nyingine nimekutana na watu nao wauliza maswali ya kwamba naisikia sauti ya damu juu yako. The blood voice ni sauti ambayo huwa hainyamazi mpaka iwe imelipizwa kisasi. Hii ndiyo sababu leo hii maandiko yanatuambia damu ya mwana kondoo Yesu inanena yaliyo mema kuliko damu ya Abili. Kwa hiyo damu ya Abili nayo inanena vile vile, na damu ya Yesu inanena vile vile. Kama kuna damu za aina mbili zinanena, usiseme damu ile niliyomwaga ilikuwa ya zamani sana. Ndiyo, damu hiyo haijanyamaza bado. Kuna damu moja tu inaweza kunyamazisha damu zote. Ni damu iliyoipatanisha nchi na mbingu. Ni damu iliyotuleta sisi tuliokuwa mbali na Mungu ikatuleta karibu na yeye. Naye anasema unapojenga dari, hakikisha ya kwamba unaweka uzio wa kutosha, usije ukaleta damu nyumbani mwako. Tunaponena habari ya dari kuwa ni mahala pa mapambano, haichukuliwi kuwa ni kitu chepesi. Wakati wowote unapokutana na mtu amepoteza uhai wake kwa sababu uhai wake umeondolewa na wengine, ikiwa ni kwa sababu mganga amekwambia nenda kaniletee viungo vya albino, ni kwa sababu kuna roho wanayoitafuta, wanaamini kuhusiana na kile ambacho wanajua kuna damu huwa haiwezi kupigwa, lakini damu ya viumbe wengine wote inaweza kupigwa. Kiumbe mwingine yoyote, awe ni mtu mweupe, awe ni mtu mweusi, iwe ni damu ya kuku, iwe ni damu ya ng'ombe, iwe ni damu ya ng'ombe 40 au ng'ombe 400, inaweza kupigwa. Damu pekee ambayo haiwezi kupigwa ni damu ya Yesu. Ukiipata hiyo, umemaliza kila aina ya uganga na hirizi katika maisha yako.
Nini katika dari? Jambo la tatu, katika dari kunabadilishwa utukufu wa maisha ya watu. Utukufu wa maisha ya watu. Hey. Hebu Mhubiri, tufungulie Mhubiri 10 mstari wa 20. Hii acha nikupatie na mstari. Kuna utukufu wa Mungu. Niliongea jana na wahudumu. Tunaita the Shekinah glory. Na kuna utukufu wa mwanadamu tunaita kabod katika Kiebrania. Utukufu wa mwanadamu unaweza kuwa manipulated, unaweza kugeuzwa ukawa kitu kisichofaa. Utukufu wa mwanadamu unaweza kufagiliwa mbali. Utukufu wa mwanadamu ndani ya siku moja. Tunapopata neno kabod katika Biblia, ni siku ambayo Waisraeli walibeba sanduku la agano kulipeleka vitani. Sanduku likatekwa, makuhani wawili wakauawa. Kuhani mkuu Eli alianguka akavunjika shingo akafa. Mkwewe mke wa Finehasi alikuwa mjamzito akapata utungu akazaa mtoto na yeye akafa, huku akimwita mtoto Ikabod, yani utukufu umeondoka. Utukufu huu ilikuwa ni fahari ya mwanadamu, the splendor, yale yanayomfanya mwanadamu kuonewa fahari. Majumba yako mazuri, magari yako mazuri, mume wako, mke wako, watoto wako, vyeti vyako vizuri vya shule, namna ya mtaa unaoishi, aina ya cheo unachoshikilia, aina ya dini unayoabudu, vyote vinaweza kuwa vya fahari katika macho ya mwanadamu. Katika dari, utukufu wa mwanadamu unaweza ukafanywa kuwa kitu kilicho sifuri wakati wowote. Inatendeka tendekaje? Maandiko mawili. Umepata Mhubiri 10:20. Inasema nini?
Mhubiri 10:20, usimlaani mfalme.
Usimlaani mfalme. Yani hapa usiongelee fahari ya mtu mwenye cheo chake, ana mamlaka yake.
La, hata katika wazo lako.
Hata kufikiria tu moyoni, usifanye hivyo. Sio kwa maneno. Hata moyoni usiwaze mabaya juu yake. Kwa nini? Sikia.
Wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako.
Wakwasi ni matajiri. Yaani wewe umejificha chumbani, usianze kusema huyu mtu uchoyo wake atafia hivyo hivyo, mali hazimpeleki mbinguni. Usifanye hivyo. Kwa nini?
Kwa kuwa ndege wa anga atachukua sauti.
Hey! Ndege gani huyo anaweza kuchukua sauti uliowaza moyoni? Endelea.
Na mwenye mabawa ataitoa habari.
Na mwenye mabawa atatangaza hiyo habari hadharani. Wewe ulikuwa unaiwaza moyoni, unashangaa habari hiyo inaongelewa Kisarawe Pwani, imefikaje? Nilikuwa sijamwambia mtu. Twende kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 23. Warumi sura ya kwanza mstari wa 23. Kuna kitu kidogo nataka kukiweka sawa hapo kwa wale mnaoweza kusoma Biblia tafsiri nyingine. Wenye mabawa katika Biblia tafsiri nyingine nasema ni watambao. Kwa hiyo kuna warukao na kuna watambao. Rumi 1:23.
Rumi 1:23, wakaubadili utukufu wa Mungu.
Wameugeuza utukufu ule aliofanyia Mungu kwa wanadamu,
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura yake mwenyewe bila ya kasoro yoyote.
Aliye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Wamegeuza kuwa sura ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Sasa hii ndio yako. Sema hii ndio yangu.
Unaweza usiwe na dari ya Kiyahudi, lakini na hakika unakokaa kuna dari. Kama umeezeka nyumba, kama unakaa kuko tu kweupe kama hivi, mbingu ndio dari yako wewe, kwa kuwa mbingu ndio dari ya nchi. Haleluya.
Amen.
Sasa tukiachana na waangani warukao, wale waendao huwa ni wanyama waendao juu ya nchi, na watambaao je? Nasema na watu ambao sasa wako tayari kutoboa dari. Sema sasa niko tayari kutoboa dari. Tena sasa niko tayari kutoboa dari. Ni wale unaowajua wewe kuwa hata ukiua mijusi wote kwenye nyumba yako, lakini kuna mjusi huyu lazima awepo. Hao ni watambao. Wanakuja ili wapate kugeuza utukufu wa Mungu kuwa utukufu wa viumbe visivyo na utukufu. Kuna wale panya ambao unajua kabisa kwamba hawa wanaijua sumu. Wakati umeweka sumu, hawali sumu hiyo. Na mara nyingine utasikia wanasimama karibu na kitanda chako wanakucheka. Inawezekana wewe ni wa kisayansi sana. Acha mimi nikwambie wazimu huu ulivyonisaidia. Moja ya siku, ninyi wachungaji mnakumbuka, wengine wenu tulikuwa na kambi wakati fulani kule Mlandizi ya siku kama 3-4 hivi ya maombi. Nirudi nyumbani na nikaingia chumbani, mke wangu hakuwa hapo, alikuwa yuko safari. Nikaingia chumbani na nimekaa kitandani, nikahisi kama mtu anataka kunigusa bega. Kwa wale ambao huwa wanakuwa na kiwango cha juu cha kupambanua wanaelewa ninachokisema. Lakini hata wewe kama ni mwanadamu, una roho, una nafsi, una mwili, utaelewa wakati kuna nyakati ambazo nywele za kichwa chako na vinyweleo vinasisimka kuonyesha kwamba kuna kitu kingine ambacho ukioni kwa macho ya damu na nyama. Nikashtuka kugeuka, nikahisi labda niko na anointing iliyonizidi. Nikiwa nimejiandaa vizuri, nikajilaza kifudifudi kitandani. Na kabla sijapitiwa hata na usingizi, nikahisi kuna mkono unakuja shingoni pangu. Nikashtuka mpaka nikageuza shingo na shingo ikashtuka. Nikajua kuna mvamizi humu ndani. Nikasimama, nikapambana naye. Nikatoka nje, nikaenda sebuleni, nikafungulia TV, kuna watu wanaimba nyimbo za kuabudu ili sauti ndogo iingie chumbani niliko. Niliporudi nilikuta panya mkubwa amekufa, amekauka, amesogezwa mpaka mahala peupe. Kama mke wangu angekuwepo nisingeamini kwamba yeye amemfagia kutoka huko chini ya mifungo ya vitanda au na makabati. Nikamshika na mkia kutoka naye nje. Watoto wanashangaa, umemuuaje? Nikamtupa huko kwenye dustbin. Juma lile nilikuwa na safari, nikasafiri majuma mawili. Niliporudi, huyu mama aliyekuwa anakaa jirani yetu alikuja akasema, baba, mzee nani hii wenzio tumemzika hapa. Ambia, alikuwa mwema kweli kwangu. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kunipokea nilipowasili hapo. Ilikuwaje? Akasema hata mimi nilishangaa. Wiki ile, anataja wiki hiyo hiyo niliyomshughulikia huyu atambaye. Na mzee nani hii huyo anawasomeaga watu nyota. Mzee nani hii huyo ana vitabu vyake, anajua kusoma ramani za maisha ya watu. Lakini kwangu alikuwa mtu mwema, sina ugomvi naye.
Akasema wiki ile nilienda nikauliza, jamani, mbona mzee fulani hapa sijamuona siku hizi zote? Mke wake akaniambia alisafiri. Ye mwenyewe kumbe alikuwa ndani. Akasema mwacheni aje anisalimie. Nilipoingia nikamkuta ana drip mkononi. Nikauliza, jamani, mtu hali hii anaumwa, kwa nini ampeleke hospitali na mwekea drip nyumbani? Siku mbili tatu kaenda. Nikasema aha, karibu nijisahau. Nikajua kwamba wale watambaao huwa hawapelekwi hospitali. Akiingia mwanadamu kwa watambaao akakukuta una moto wa asiyetikisika, atatangulia kaburini kabla ya wewe.
Nichukulie simu yangu pale kwa Naomba nichukue simu yangu. Naomba nichukue simu yangu hapo kwa meza.
Nimekuja na moto wa asiyetikisika. Nasema wanapokuja panya wa namna hii wanabeba roho ya ufukara. Unashangaa wanaingia ndani, wanapita pita huku na kule. Kesho ukitoka nje ukawashe gari lako haliwaki. Mbona nilipaki vizuri jana? Kuna panya wengine wamekufa wote, lakini huyu yeye amekataa kifo. Na mara nyingine anawaita wengine wananicheka. Kama wewe hiyo ndio shida yako, dari hii inatobolewa na hao watambao, mwisho wao umewadia. Natangaza mwisho wao umewadia. Ni watambao. Kama wewe ni wa kisayansi vya kutosha kiasi kwamba huamini juu ya waendao na juu ya warukao na juu ya watambao, nihifadhie muda wangu, ukinipata kwa wakati ulio sahihi nikupe shuhuda zilizo na kina. Nikwambie jambo la nne ambalo ni la mwisho. Kuna nini katika dari? Katika dari kuna roho zinazomonita maisha ya wengine. They are monitoring spirits. Tumesoma katika Samuel wa pili hapa, Daudi akapanda katika dari yake, akaanza kuangalia, akamuona mwanamke mzuri, sio wake, ni mke wa Uria Mhiti. Ni kutoka kwenye dari. Hicho tunachokiita monitoring spirits ni aina ya roho zinazoweka macho yao juu yako, zinakuangalia kila unakoenda na unakotoka. We hujui kwamba unafuatiliwa. Zinakaaga kwenye dari. Saa hii umepata appointment ya kwenda kwenye interview, kabla hujamwambia yule jirani yako, wao wameshajua kwamba kesho unaenda kwenye interview. Una mpango wa kuanza kujenga ile nyumba ukamilishe uhamie. Aha, wanasema subiri. Anajifanya kwamba anataka ahamie nyumba ile, tutamshughulikia. Kazi yetu kuanzia leo hatutakuwa na kazi nyingine, ni kuhakikisha kwamba umekwama. Haleluya! Umeshawahi kuwa na hao wanaokumonita? Mara unaposema unataka kuolewa, ndio tayari wanaanza kunena habari huku na kule. Wanasema je, wewe kijana hujajua kwamba huyu mwenzio ana mwanaume kule Songea? Jamani, mtu kazaliwa Mlala hapa, hata nje ya mkoa hajawahi kuvuka, Songea hajawahi kukanyaga. Wanasema aliwahi kwenda Songea lini? Kijana anapotaka kwenda kuchumbia, mara anapokuwa amepata mtu wa kuchumbia tayari mambo yanaenda kwenye utambulisho. Wanakwambia uliiba yule mbuzi wa watu mwaka 63, wakati wewe mwenyewe umezaliwa mwaka 82. Jamani, mimi nilikuwa sijazaliwa. Uliiba, watakuunganishia vielelezo mpaka ionekane kweli, na unakosa mke kwa sababu ya maneno yao.
Waking'ang'ana mwaka 63, wakianza kueleza tunamjua huyu ukoo wake, amezaliwa na fulani, fulani aliachika na fulani na fulani, wanaona kama wanamjua hivi itakuwa kweli, tuachane na habari ya mwaka, labda akakosea mwaka tu, lakini habari yenyewe ni ukweli. Ni aina ya roho ambazo huwa hazina shughuli nyingine ila shughuli yako ndio shughuli yao kuiharibu. Zinakaa kwenye dari. Nenda uendako, inasimama kwenye dari, nasema yule mleteni. Unashangaa unapoanza kitu hujamwaga yule, lakini anakuambia habari za Manyara, najua ulitoka Babati. Alikwambia nani? Wako mahala pa maficho, wako katika dari. Dari hiyo kama ishivyo Mungu wangu, kabla jioni hiyo leo haijaisha, dari hiyo itakuwa imetoboka, itakuwa imekatwa vipande vipande, itakuwa imetawanywa, itakuwa imesambaratika, itakuwa imetoweshwa kabisa. Ni katika dari. Dari ilikuwa ndio mapito kwa hawa wafua chuma wanne. Wamekuja, Biblia ikasema wala hawakuweza. Na nena na watu ambao wala hawakuweza. Walipotaka kusomesha watoto wao wala hawakuweza. Walipotaka wapokee uponyaji wala hawakuweza. Walipotaka kuoa kuolewa wala hawakuweza. Walipotaka kugraduate wala hawakuweza. Walipotaka kwenda ng'ambo wala hawakuweza. Walipotaka kulima shamba kubwa wala hawakuweza. Njia na jawabu ni moja tu, dari hii lazima itoboke, niende pale pale kwa asiyetikisika. Kwa asiyetikisika anayaweza mambo yote, anayaweza mambo yote kwa ajili yangu, na mimi sitatikisika. Kwa nini hawakuweza? Biblia inasema wazi, kwa sababu ya wingi wa watu waliokuwa wamewazunguka, wamezunguka wakaijaza nyumba ile. Kwa sababu ya watu. Wakati wowote watu wale ambao wanasimama kinyume cha shauri la Mungu ndio walio adui wa Mungu. Biblia inanena Bwana husimama na adui zake wanatawanyika. Jioni hiyo leo yeye atasimama, walio upande wa Bwana watasalimika, adui zake watatawanyika. Nasema watatawanyika, nasema watatawanyika, nasema watatawanyika. Wale walio adui wa Bwana watatawanyika. Ndiko kunakotokea vitu ambavyo tunaviita the Uriah syndrome. Yaani kwa sababu Daudi alikaa kwa mbali darini, akapiga tochi zake, akanyakua kisicho chake. Mtu mmoja anaitwa Uria alikuwa muhanga. Yaani Uria alikuwa ni askari mtiifu, alikuwa mwaminifu kwa mfalme. Naye mfalme akasema niitieni Uria aje. Eti kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye cheo amempa mimba mke wa Uria, na sasa anataka kumwambia Uria, nenda nyumbani kwako kalale siku mbili tatu.
Ili ionekane kwamba wewe huyo mtoto ni wako. Uria alipokuja, hey, akabaki katika ikulu. Akaambiwa nenda nyumbani kwako, akasema hapana, sanduku la Bwana liko vitani, mimi nasimama upande wa Bwana. Sanduku la Bwana haliwezi kuwa vitani, mimi nikafurahi nyumbani kwangu. Nimekuja kwa sababu umeniita, na mimi ni aina ya watoboa dari. Nimekuja na mashine zangu, nimekuja na nyundo zangu. Sanduku la Bwana liko vitani, mimi siendi nyumbani. Daudi akasema subiri hapo, ujumbe nitakutuma kesho. Akawatuma wale kina matatizo na kina maneno, hao ndio watu. Wakampa pombe Uria akanywa akalewa, alafu akamfungia malango kwa nje. Akiwa nje ya geti, Uria hajaenda kulala nyumbani kwake, akalala nje ya geti la ikulu. Walipofungua wanamuona, wakasema mfalme, pamoja na matatizo yetu na maneno yetu, maneno yetu na matatizo yetu, leo ni dari linalotobolewa. Uria hajalala nyumbani kwake, kalala nje ya lango. Kwa wanaotoboa dari, hata wakikupa kileo, ikiwa ni cha tunguli au cha pombe yenyewe, ikiwa ni cha wanadamu waliojipamba waendao nusu uchi au kwa sura yoyote, wamemaanisha sura zao zimekazwa kwa Bwana, mioyo yao inamtazama Mungu. Yeye ukimbia huko na huko usoni pa nchi ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kumtazama yeye. Daudi akaingia chumbani kwake kule kule darini, akaandika waraka. Yoabu kamanda wa majeshi, mweke huyu Uria mahala pa vita vikali, kisha mwekee mtego, mtorokeni auawe na adui. Ni kutoka kwenye hiyo monitoring spirit, kutoka darini. Uria alibeba hati ya mauti yake mwenyewe, wala hakutaka kuifungua chungulie imeandikwa nini. Akafika akamkabidhi Yoabu. Yoabu aliposoma akamtazama kijana, umekwisha. Akamweka mahala pa machungu, akauawa. Ni kwa sababu hukujua kinachoendelea darini. Kokote unakoelekezwa unakimbia, na hujui kwamba unabebeshwa mauti yako juu yako wewe mwenyewe. Tunaye mama pale Mji wa Bwana, huwa natoa mfano wa kielelezo chake kwa sababu nampenda yeye, anayejua macho ya wanao monitor kwa sura isiyoeleweka. Nimeeleza ushuhuda wake mara kadha hata kanisani. Alikuja akinipigia simu na kuniambia, leo nakuja nyumbani baba. Na mimi kuna wanangu ambao najua kwamba huo sio wataabishaji, mpaka kesi ikimshinda huyo ujue kwamba jipange. Na mimi nikaanza kujipanga kuvaa silaha za Bwana kwamba hiyo kesi inayokuja inauawa hapa hapa leo leo, kama nilivyojipanga kwa ajili yako jioni ya leo. Haleluya! Akaja ananibwagia hapo chini ma x-ray, anasema nimetoka kwa daktari. Daktari anasema kila kitu ndani yangu kimeoza, kila kitu. Na saa hiyo anachokisema, ananionyesha kuna damu imevilia hapa juu ya kifua chake na hapa chini ya tumbo, kama damu ambayo ilikuwa mtu ana uvimbe na alafu ikawa nyeusi. Nasema daktari ana hofu hata kwa nini nimeenda hospitali nikiwa peke yangu. Nikamwambia tunaomba maombi haya, ndani ya siku 7 rudi kwa daktari yule yule akupime. Baada ya siku 7 alirudi kwa daktari yule. Daktari anapomtazama akamwambia umekuja tukutibu, wewe unafanya mchezo na hali yako. Akamwambia nimekuja unipime tena.
Akamwambia, vipimo nimekupima wiki iliyopita na hivi vipimo vina madhara, siwezi kupima tena. Akasema, naomba nipime. Na alipompima akakuta kila kitu ni safi. Akamtazama tena kwa mara nyingine, akaanza kumnena kwa maneno ya kukasirika. Watu wengine bwana, kama mko na waganga wenu huko mnakuja kutusumbua sisi huko tuwapime pime nini? Ulikuja tumekupima una tatizo, alafu unakuja tunakupima mzima. Akamwambia, nipe na hiyo iliyokuwa mbovu na hiyo iliyo nzima inaendelea. Akasema, vipimo vyangu sikupi, kwa sababu nikikupa hivi vipimo itabidi niandike na ripoti kwamba kilichokutibu ulivyokuwa hivi kilikuwa nini. Akarudi na ushuhuda wake pale ofisini kwake anapofanya kazi. Kuna mama mwingine mara aliposikia kwamba promotion yake imekuja, akasema sikubali na kusafiria kwenda Shinyanga. Akaenda Shinyanga kweli. Sasa huyu naye ameponywa, hajamwambia yoyote. Huyu mama akaanza kumsogelea, naomba niambie dawa gani imekutibu. Na anajua mimi sijaambia mtu yoyote kuwa ninaumwa, zaidi ya mume wake, labda watoto wake walijua kuwa kuna shida kidogo. Siku ya pili, naomba nipatie kasha la dawa uliotumia ukapona. Na huyu amjibu chochote. Siku ya tatu akamwambia, basi naomba nionyeshe daktari aliyekutibu. Na akaweka pressure ya kutosha, akanipigia akanambia, baba, ninachokifanya hapa nampa mtu namba yako, akipiga akiita daktari usishtuke akiwa nadhani kwamba wewe ni physician, ni kwa sababu ninamwambia kwamba wewe ndiye daktari wangu. Namuuliza imekuwaje, akasema nitakueleza kwa kina. Mara hii jioni moja akasema, ukifika nyumbani nitakukumbusha uweke au cheti au kasha la dawa kwenye mkoba utakao kuja nao kesho ofisini ili usisahau. Na jioni ile kweli akapiga. Mama akaona simu yake inaita, akampa mume wake asikilize. Anamuuliza, Martha yuko hapo? Akasema, una shida gani? Akasema, mwambie asisahau kile kitu changu ataelewa. Wenzio wanajua kuelewa kuongea lugha ya mkato. Wao ukiulizwa swali moja unaanika yote. Watambao wanakusikiliza pale chumbani kwako. Kesho yake alikuja hana dawa, hana kasha na hajamweleza daktari ni nani. Huyu mama akaona ameshindwa uvumilivu, akamuuliza, hivi wewe huna kansa kweli? Naye akamwambia, wanaoitafuta kansa wataipata. Leo kuna watu ambao lazima hizi dari zitobolewe. Lazima dari inayofanya maisha yako yanaenda juu yanaporomoka shimoni kabisa itobolewe leo leo, bila kujali shetani anatumia panya, anatumia ng'ombe au mwanadamu. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Leo hii tukiita radi, radi inapiga. Tukiita mishale, mishale inapiga. Tukiita moto, moto unateketeza. Tukiita uzima, uzima unapokea. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ramagashetatalaba. Shemaramakalabagokakatetalaba. Wala hawakuweza. Watu hawa walikuwa hawakati tamaa. Watu hawa hawakukubali kuzuiliwa njiani. Watu hawa hawakujali kwamba mwenye nyumba atajisikiaje. Watu hawa hawakujali kwamba kizazi wanachoshughulika nacho ni kizazi cha ngapi.
Alikuwa tayari kuondoa kila kizuizi mbele yao. Kila mmoja sogea hapa karibu na madhabahu sahihi. Sogea tu karibu na madhabahu. Ora magashe tatalaba. Ora ba manera la le la la go ga ga da de tatalaba ba kamba na go ga ga de da da la ba.
Yeah.
Yuko hapa yeye asiyetikisika.
Hapana rafiki kama Yesu.
Yuko hapa yeye asiyetikisika. Shibarani na magola bago gaga de tatalaba. Jimano ne gaga de tatalaba bago gaga dande gaga do tatalaba bakalaba kama na go gaga de tatalaba. Hey you.
Hapana rafiki.
Sogea tu huku mbele, kila mmoja uliyeko kule. Huhitaji kuachwa nje. Ingia katika uvuli huu. Wako watakaokaa chini ya uvuli wake Mwenyezi, wala wasienende katika bonde la uvuli wa mauti. Anza kumwabudu Bwana, mwabudu yeye asiyetikisika. Shida zetu aweza kutuokoza. Hapana rafiki kama Yesu. Pekee. Yesu. Shimana da la baba kalaba kama na mama kalaba kama gaga. Shabana mama galaba gaga gade talaba kalaba kama ne gaga de da talaba. Rafiki kama Yesu. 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 Mwabudu yeye, mwabudu Bwana. Yeye ajua shida yako. Yuko hapa ili awe ndio mwamba wa maisha yako. Hii ndiyo sababu. Hapana rafiki kama Yesu. Yesu. Shilala gagade tatalaba bakalaba kamba na mama kalaba. Shamana mama kalaba kamba ne gagade tatalaba bakalaba kamba ne mama kalaba gagade tatalaba bakalaba. Shimana gagade tatalaba bakalaba kamba na mama kalaba gagade tatalaba. Yupweke. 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 Yesu, you. Yeah, Yesu, you. Yesu, you. Yeah, Yesu, you. Yesu. Yeah, Yesu. Yesu, you. Yeah, Yesu, you. Yesu, you. Yesu, you. Yesu, you.
Oh Yesu, asante Bwana.
Sikia,
Wewe.
kabla sija kuongoza maombi ya kutoboa dari hii, walitoboa dari wakamshusha yule aliyekuwa amepooza pale alipo yeye asiyetikisika, na kwa neno la kinywa chake Alibeba godoro walilokuwa wamembeba nalo kwa miaka mingi, akaenda akiwa salama. Awali ya yote, mikono ya asiyetikisika imekunjuliwa kwa ajili yako. Kifuani pake kuna nafasi ya kuwapokea wote, kuwawezesha wote, kuwaponya wote, bila kujali wamekwambia tatizo lako ni nini. Ufunguo muhimu kwa ajili yako. Mpe yeye maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu sio dini. Dini ziliukuta wokovu, kwa kuwa Yesu yeye hakusema yeye ni Mlutheri, yeye ni Mkatoliki, yeye ni Mmoravian, yeye ni Mpentekoste. Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Mara baada ya hapo, wale walio na wokovu ndio wanaokuwa ndugu zako, ndio wanaokuonyesha Yesu wa wokovu. Hii ndio tofauti tulio nayo. Ikiwa huko mahali hapa huna hakika na wokovu wako, kama umeokoka au hujaokoka hujui, au wewe unajua kabisa kwamba hujawahi kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna furaha kwa majeshi ya malaika mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Nasi tuko tayari kuungana na malaika hao katika furaha yao kuona wewe ukimpa Yesu maisha yako, ili yeye asiyetikisika atawale mambo yote maisha yako. Kama uko hapa mtu wa namna hii, inua mkono wako mmoja wa kuume, mkono wako mmoja wa kuume pale pale ulipo, pale pale ulipo. Unataka kumpokea Yesu, unataka kuomba nawe maombi ya kukuongoza katika sala ya wokovu. Inua tu mkono wako vizuri, wala usiwe na hofu. Ndio, inua mkono wako juu vema. Mungu mwema akubariki mno. Hii ni uamuzi wa maana sana. Kila mmoja uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, inua tu mkono wako juu. Ndio, wahudumu nawaona watu hao mikono yao, simama karibu nao ili uweze kuwapa msaada unaotakikana baada ya hapa. Ndio, na nena mtu ambaye Yesu bado hajakuokoa wewe, nataka kuomba na wewe sala ya toba ili uwe mtoto wa Mungu. Mengine yoyote hayawezi kutendeka bila ya maombi haya kuanza kwanza. Ukiwa hapa, inua mkono wako wa kuume juu. Ndio, ndio. Naona mikono zaidi ikiinuliwa. Kila mmoja kuungana nao, omba maombi haya kwa ajili yao. Sema, e Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo
Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo na kukaribisha wewe.
na kukaribisha wewe. Wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu yote.
Wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu yote.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Nachagua wokovu leo, nachagua kuendelea mbele na kamwe sitorudi nyuma, katika jina la Yesu, Amen.
Nachagua wokovu leo. Nachagua kuendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma. Katika jina la Yesu. Amen.
Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, maisha yako yamegeuzwa milele, na ukiita Yesu atakuitikia. Na Mungu ambaye nadhiri za utumishi wangu ziko kwake, maombi yangu yatakuwa pamoja nawe daima kokote utakakokuwako. Na sasa kila mmoja, kundi la kwanza la watu ambao Mungu anaenda kugusa maisha yao ni wale ambao sauti za damu zinawalilia. Una matatizo na magonjwa ya damu.
Toka kunena katika dari, kuna vita ya damu, na vita ya damu huweza kwenda kizazi hata kizazi. Kaini na Habili ni wazaliwa wa kwanza kabisa kati ya wazaliwa wa wanadamu. Mmoja alimuua ndugu yake na damu yake bado ingali inanena mpaka leo hii. Kuna wale ambao huelewi nini kilitokea, lakini ulipoamka asubuhi ukakuta kuna damu sebuleni au nje kwako, na huelewi hiyo damu imeletwa na nini. Naongea na watu hao huko mahali hapa, uliamka ukakuta kuna damu na hujui damu imeletwa na nani, imetoka wapi. Uwe tayari, kwa sababu damu ya Yesu inaenda kujibu habari ya damu hizo saa hii. Kuna wale ambao maisha yao yamekuwa yakiandamwa na kufuatiliwa na vivuli vya giza. Unatembea mwenyewe na unashangaa kama kuna anayekufuata, na unapogeuka huoni yoyote, na unahisi kama kuna anayekufuata kila unakoenda. Hiki ndicho ninachokiongea kilichonitokea mimi nikiwa chumbani peke yangu, na nilijua kuna mvamizi anayepaswa kupigwa mshale wa Mungu, na mshale huu ulimpata. Makundi haya mawili ya watu, dari zao zinaenda kutobolewa saa hii, na asiyetikisika anaenda kutikisa kila kisichotakikana katika maisha yako sasa. Inua mikono yako yote miwili juu. Inua mikono yako yote miwili juu. Baba, nimelinena neno lako na watoto wako wameitikia amina. Napoondoka katika njia yako, gusa maisha ya kila mmoja unayetaka kumgusa. Mponye kila unayetaka kumponya. Gange kila unayetaka kumganga. Mwinue kila unayetaka kumwinua. Mpe neema kila unayetaka kumpa neema. Sasa, sasa, acha itendeke. Acha itendeke. Acha itendeke. Acha itendeke. Kila mmoja inua mikono yako juu kwa sauti yako ya juu kabisa, ita kama unamuita Yesu mwenyewe. Moja ya nyakati Petro alikuwa anazama, hakujali juu ya utume, cheo chake, mamlaka yake, utaalamu wake wa kuogelea na kuvua. Alipiga kelele, "Bwana niokoe!" Yesu alinyoosha mkono akamwokoa. Kuna fumbo la ukombozi wa damu linaenda kutendeka saa hii, na hili linakuhusu wewe, linaweza kuwa halimhusu jirani yako. Huna haja ya kujali kama nini kinatokea kwa jirani yako saa hii.
Amen.
Paza sauti yako, sema, "Ee Bwana Yesu." Kwa mara ya pili, "Ee Bwana Yesu." Wewe usiyetikisika. Ndiyo, naona anga likiwa linaachilia umande, linaachilia mvua. Mwite tena, "Ee Bwana Yesu." Wewe usiyetikisika. Ndiyo, kuna wale wenye matatizo ambayo wanadamu hawakuweza kukusaidia, wamebaki kuyaongelea na kuyaongelea kwa namna iliyo mbaya kwa wengine. Leo ni siku yako ya majawabu. Paza sauti yako, "Ee Bwana Yesu." Wewe usiyetikisika. Leo hii, saa hii, acha iwe ya kwamba kila dari iliyonizuilia, kila dari iliyochunguza chunguza maisha yangu, kila dari iliyonifuatilia ili kunitegea mtego, ili kuniporomosha, ili kuyaua maisha yangu, ili kutawanya familia yangu, leo hii, saa hii, Macho yako, weka mikono yako namna hii, fungua viganja vya mikono yako na uone sasa umesimama mbele yake yeye asiyetikisika. Anaiona imani yako, anaiona imani yako. Dari imevunjwa, umekuja kwake yeye asiyetikisika. Ndio. Oh. Anakutazama kwa jicho la imani yako. Pokea mguso wa kufunguliwa katika tatizo lolote la sauti ya damu. Alitoa mimba, ndiyo, damu inamlilia na nena kufumba kwa kinywa cha sauti ya damu sasa. Ndiyo, ifumbe kinywa chake, ifumbe kinywa chake. Damu ya mabaya, damu ya laana, damu inayodai kwamba na yeye auawe, damu ya hatia ambayo yeye hakujua sababu yake. Sasa kwa damu ya Yesu, ndiyo, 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 saidiwe yule, kwa damu ya Yesu. Wewe zingatia yaliyo yako, upewe kupokea. Kwa damu ya Yesu wanafunguliwa, wanakombolewa kwa damu ya Yesu. Ndiyo, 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 hii ni damu ya Yesu inaleta majawabu kwa maisha yao. Kwa damu ya Yesu wakombolewa.